Uchebe daima
Daima mbele.
daima,
Daima mbele, au tuseme daima ya makombe hii.
au sio? Naona uzi wako safi kabisa Uchebe.
Kwanza uzi una AC. Cha kwanza. Uzi una AC. Unajua mimi asubuhi nimeamka kama naumwa hivi.
Kama unaumwa.
Nakawa najisikia uchovu. Najisikia kama kuna maruerue fulani hivi usiku ameni. Lakini nilipotinga tu uzi.
Ulivyokula uzi tu.
Nilipopiga uzi.
Yaani ulivyokula uzi tu.
Sasa hivi unanionaje mwandishi?
Umependeza.
Nimechangamka sijachangamka?
Umechangamka, umependeza.
Uso una mvuto au una mvuto?
Uso una mvuto, umenawili.
Dada gani atanikataa? Niambieni.
Unataka kuniambia jezi ya Yanga tu ndio isababishe yote hayo?
Dada gani atanikataa?
Faida zipi ambazo unazipata sasa?
Wewe hebu angalia kwanza, nimetia uzi. Mimi ukiniangalia kama maji ya kunde hivi. Umeelewa? Maji ya kunde, sio? Na alafu nilivyotinga na huu sasa. Unajua nakshi nakshi.
Lakini mkononi naona sio mmoja.
Unajua ngoja kwenye ben
Sio mmoja. Naona sio mmoja.
nilikwambia kizuri kula, kizuri kula, kizuri kula.
Hebu waoneshe, waoneshe. Kula na wenzako. Kula na wenzako.
Wife anakosaje?
Ah?
Wife anakosaje? Wife anakosaje?
Wife hawezi kukosa.
Ala, tinga uzi.
Bana uzi una uzi matilio yake umeyaonaje msimu huu basi? Inaonekana kama mafuta mafuta, mtelezo fulani hivi.
Hivi mmiliki wa Manchester United ni nani?
Mmiliki wa Manchester United. Sina kumbukumbu kidogo.
Umesahau? Haya, nakupa kodi. Huu uzi huu. Anayetengeneza jezi za Manchester United ndo aliyetengeneza huu uzi. Aliyetengeneza uzi Manchester United ndo aliyetengeneza.
Wao wanasema Diadora.
Si vipodozi hivyo?
Jezi yao imetoka Ulaya.
Si vipodozi hivyo.
Wanasema Diadora kitu chenye thamani zaidi.
Ngoja Diadora si vipodozi. Ngoja si vipodozi. Vipodozi ndio vyenye thamani. Au nakuwa nakosea?
Ukosei. Unaambiwa hiyo jezi ukienda ukweni unapewa mke, jezi wanataka kuizindua Superdome Masaki bila 250,000 uingii kaka.
Sisi tulitangaza 300,000. Tulitangaza 300,000. Uzinduzi wa jezi VIP 300,000. Wao 250,000, sio? Alafu akaja 200,000, laki sijui laki na hamsini. Hizo ni jezi ni nini? Unajua lazima tujue kutofautisha. Kama kijana wa leo mpambanaji, unajua kujitafutia riziki. Unapiga uzi ambao haueleweki hata kwenye ramani haujulikani. Unazungumzia kitu gani? Oh, haupo tayari.
Unaupa muda taslimu kiasi gani? Kana kwamba uzi huu watu watakwenda kutafuta sokoni na wasiupate tena.
Huu uzi mimi nawaambieni. Leo juma ngapi?
Leo Jumapili.
Kesho juma ngapi?
Jumatatu kaka.
Jumanne nitafuta uzi wa Yanga kama nitaupata sokoni.
Kana kwamba unataka kuniambia utakuwa umekwisha kabisa.
Kuanzia mkwe, mama mkwe, mama mkwe, baba mkwe, shemeji zangu wote wanakuwa wamemaliza uzi wanao. Wewe unayetafuta uzi kuanzia Jumanne, shauri yako.
Au umetengeza mchache kaka.
Ngoja nikwambie, leo yameshushwa makontena ngapi? 7 sijui nimeyaona. Makontena mangapi?
Saba.
7 ya uzi au mtoko mpya wa Yanga 2025-26. Mpaka sasa hivi toka saa walisema nazindua saa ngapi? Saa 6, unakumbuka? Tunaanza kuuza saa ngapi? Saa 6. Wameanza saa 4, uongo kweli? Wameanza saa 4, uongo kweli?
Kweli kaka.
Haya, mpaka sasa hivi watu bado wamejazana. Ndio nafikiri kama watu sijui nini. Toka saa 4 viongozi wakaona tusiwachoshe waliofika toka saa 12 asubuhi.
Pengine
Mtu anatafuta uzi wa Yanga toka saa 12 asubuhi. Kuna uzi gani unaweza ukafanywa hivi?
lakini Uchebe wametoa uzi wa pre-season tu, watu wamejamba jamba, kila mmoja akasema kwamba uzi mkali kweli kweli. Sasa je, huo wa msimu tunausubiri, pengine unaweza kuwa bora zaidi yenu.
Ngoja nikwambie. Nikwambie mwandishi. Umeliona hilo jengo lilopo hapo Msimbazi linauza protector na cover? Halijapakwa hata rangi. Kuna utofauti gani na ule uzi wanaosema? Kuna utofauti gani?
Una maana gani kwanza kusema hivi?
Ngoja, so alisema mazoezi. Wakitoa mwingine wanatoa uzi gani?
Ule wa pre-season.
Ndio maana nakwambia hivi, umesikia? Tusikilize vizuri, wanayanga tunajua. Kama wamekwambia ni pre-season ule uzi na ametambulishia wachezaji, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nataka nikwambie, umeliona lile jengo limeshindwa kupaka rangi tena. Kurudia tu rangi wameshindwa.
Huo uzi mkali wanatoa wapi?
Peleka salamu zako sasa kwa wananchi wale ambao wanakutazama.
Wape salamu, wape salamu, wape salamu Uchebe. Ah, Uchebe we.
Waandishi
Sawa kama kijana hivi.
Hizi jezi naenda kuuza kuvunja historia ya mauzo hizi jezi.
sikiliza. Sikiliza, nataka niwaambie. Kuna mtu mmoja aliita alisema waandishi waandishi mmeona waandishi mmeona? Mmeona waandishi
Walisepa.
Walisepa tarehe 8. Someni vizuri, hii kitu kinaeleweka. Kila mtu anaona. Sasa hivi mambo ni utandawazi. Sasa tunawaambia hivi, salamu za kwamba tunawahitaji tarehe 8. Tarehe 8 na tarehe 16 sorry. Yani amenikumbusha yani yale matukio. Walikimbia tarehe 8, ndio maana nikawaambia tarehe 8. Tarehe 16 mwezi wa 9, sio? Tunaanza mimi na yeye. Aje, hawezi kukimbia. Najua akikimbia unyayo wake tunao.
Kaka, kwa wachezaji hao kina Bajaber, kina Jean Charles Ahoua wanaanzia walipoishia, wameongeza Alassane Kante katika dimba la katikati pale. Ni baraka kanasimama na Yusuf Kagoma. Wapi mnapenya kaka? Wapi mnakwenda?
Mbona Neema hujamtaja?
Neo Maema fundi.
Neema, Neema.
Fantastic captain. Neo Maema.
Ngoja Neema. Neo Maema kwa kifupi unasemaje?
Maema.
Hapo ndo unapokosa. Taja jina lake la kuzaliwa. Alopewa.
Neo Maema, Neo Maema.
Kwa kifupi toa o.
Maema.
Ngoja. Sikiliza, Neo Maema, mimi naitwa Uchebe Yanga. Kwa kifupi si utaita Uche? Sio? Neo Maema kwa kifupi Neema.
Neo.
Ngoja. Neema ndo namba 10. Neema namba 10. Hivi Neema na Jincha Ahoua bora yupi? Wewe ungeambiwa sasa hivi kuna Neema kuna Jincha Ahoua, unabeba yupi?
Kapteni wa South Africa yule.
Sikiliza.
Amefanya makubwa chani.
Sikiliza. Si goli moja. Ana assist.
Ameassist.
Ngoja ana assist.
Ameassist kaka.
Wewe nitatoa hela hapa. Nitatoa hapa.
Kwenye mchezo wa mwisho kaka.
Nitatoa hapa hela. Assist ya nani? Atolee wapi? Michezo 126 mpaka juzi. Michezo 120 ana magoli 10 na magoli 10.
Sita.
No assist. Huyo ni attacking midfielder kweli? Nakuuliza. Stefan Aziz Ki amecheza namba 10. Jincha Ahoua amecheza namba 10. Faisal Salum amecheza namba 10. Angalia rekodi zao.
Kwa nataka kuniambia Simba hapa wameingia cha kike.
Chuma ulete ile.
Chuma ulete.
Chuma ulete ile. Hakuna mchezaji pale.
Kwa nataka kuniambia akianza siku ya tarehe 16 hakuna atakalolifanya.
Baba, narudia tena na nasema tena. Umenielewa? Neema akicheza tarehe 16. Neema akicheza tarehe 16 atatupa sisi uwepesi wa kuwapiga wale.
Shukrani sana, hongera kwa kupendeza, tukutane siku ya Mwananchi.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja niongee na mimi.